Lakini hatutaki kuliamini neno la Mungu na kulielewa. Mungu anataka ufanikiwe na uwe na afya yako. Kwa hiyo unapoona magonjwa yanakuja, ujue kwamba hayatokani na Bwana. No, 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 no. Hatuwezi tukampa doctor credit za kutudescribe mwili wetu kuliko neno la Mungu. That is a failure. Daktari akaniambia, akasema yani inabidi sasa hivi ukiwa unatembea usitembee juani na usitembee haraka haraka, upate muda mwingi uwe unalala. Jamani, kwa hiyo muda mwingi unatakiwa uwe umelala na usifanye kazi za kujitikisa tikisa. Mimi ninapopenda kucheza ibadani sasa itakuwaje? Sipati picha, wameniambia nisijitikise. Of course wapo watu wanapewa hizo. Na anaelezea kwa furaha. Daktari ameniambia nisijitikise. Tena hayo maelekezo yakimkuta mtu mvivu. Nataka tuone maisha ya Yesu. Alafu tutaishia hapo. Yesu alipokuwa duniani, number 1, nataka tupate hints church kuhusu maisha ya Yesu. Yesu alipokuwa duniani, number 1, alifanya kazi ya kuponya magonjwa na madhaifu ya kila aina. Mathayo sura ya 4 mstari wa 23. Na hii ilikuwa ni njia mojawapo ya kufanya soul winning, ya kuvuna nafsi. Kwa kadri watu walivyokuwa wanaponywa magonjwa yao, wanaponywa udhaifu wao. Anasema alikuwa akienda anawakuta makutano, anawaponya magonjwa yao na udhaifu wao, wanamfuata, wanamwamini. Nataka uelewe kwamba utakapoanza kutembea katika mamlaka ulionayo dhidi ya magonjwa na udhaifu, kuna watu watamwamini Mungu wako kwa sababu hiyo tu. Kwa sababu anajua mimi nilikuwa naumwa. Siku moja akatupa ushuhuda mtoto wetu Precious. Akasema nilikuwa shuleni. Mtoto akasema anaumwa tumbo. Nikamwekea mkono nikamwombea. Nilimwombea hapo hapo akawa amepona. Alafu amerudi nyumbani ana furaha. Sasa baba nikwambie, nikamwambia babake. Yaani nimemwekea mkono, nikamwombea, nikanena kwa lugha. Nikanena kwa lugha, hapo hapo akapona, tumbo halijamuuma tena. Nikamwambia yes my girl, that is it. Hiyo ndio nzuri. Kwa shule darasani kote anaitwa pastor. Kwa nini? Wakiumwa ndo anaombeaga. Mwalimu akisema muda wa kwenda nyumbani, nani anaomba ashukuru kwa ajili ya siku ya leo? Shuleni kwao, shule yao iko hivyo. Nani anashukuru? Kila mtu anasema Precious. Mwalimu anasema pastor. Haya basi omba. Everybody calls her pastor, pastor. Kwa nini? Anasema mimi huwa nawekea mkono naombea. Anasema lakini mwalimu akichelewa darasani, nainama kwenye dawati nanena kwa lugha, nanena kwa lugha. Nimeomba. Au anatuhadithia anasema nilivyokuwa narudi nyumbani, nimekaa kwenye basi, nimenena kwa lugha, nimenena kwa lugha, nikaomba. Mama mimi leo nimefunga, nimeomba. Leo siku ya 19 amefunga. This little girl amefunga, anaomba. Anatambua yeye ni nani. Wewe mtu mzima eti unakuta eti mimi njaa ikaniuma sana. That is a shame. Na ndio maana shetani anatumia nafasi kukuonea. Hautatembea katika uwezo aliotembea nao Yesu. Kama uwezi hata kufunga masaa 12 dada. Toka umeanza chakula chenyewe hata hela unakula wali maharage kila siku. Watu walioendelea wanakula nyama. Nani amekwenda hoteli nzuri? Huwa wanakuuliza, wanakuambia kuna nyama, beef, kuna chicken wa kizungu na kienyeji, kuna nini samaki. Unachagua nini? Wewe unasema samaki. Sasa wanakuuliza samaki na nini? Ndio unasema samaki wali, samaki chips, samaki makange, nyama hivi. Ndio unaelezea. Kwa hiyo kinachokuja ni kikubwa kwenye sahani pale ni nini? Ni nyama, ni samaki. Hao ni watu waliofanikiwa ndio wanakula hivyo. Sasa wewe unajaza sahani la wali hivi, nyama vipande viwili na kufunga utaki. That is a problem. Ambieni, mwe mnaelewa. Ila ni tatizo. Nani ananielewa ninachoongea siku ya leo? Funga, omba. Yesu aliishi maisha ya hivyo. Alipokuwa duniani alikuwa anaponya watu. Akimaliza kuwaponya wanamfuata. Hata yule Mgerasi amefunguliwa, amemaliza akasema Bwana nataka nikufuate. Yesu alikuwa anamwambia nenda ukawaambie watu umeponywa, nenda. Wakifika pale wanamwamini, watu wote wanashangaa, mji mzima wote wanakubali kuokoka. Kwa nini? Walikuwa wanaumwa akaponywa. Mimi nataka mkitoka hapa uende ukasake watu wanaoumwa. Mmekaa darasani, si mdada anasema kizunguzungu, kizunguzungu, unamwambia njoo hapa kwa jina la Yesu, kizunguzungu achia. Anarudi darasani anakaa, unamwambia Jumapili twende kanisani, unaenda uende uone kama aje.
Mnaanza kuwabembeleza, jamani karibu kanisani kwetu, karibu kanisani kwetu, kwa sababu hamfanyi alichokuwa anafanya Yesu. Kuna mambo ukianza kutembea katika huu uponyaji, ukaelewa Mungu anataka uwe na afya. Afya ulionao unaanza kuiambukiza kwa watu wengine. Utakuwa unajisikia kukerwa ukiona mtu anaumwa. Hilo jambo linakupa ukakasi sana. Unaanza kujikuta unawaleta watu, wanaanza kusema kama iko hivi basi twende, basi twende. Mimi nakumbuka niliwahi kuona kipindi kile baba alikuwa anaombea watu wanaovuta sigara wanaacha. Nikaanza kutoka na mimi nikakuta mtu anavuta sigara, namwambia unataka kuacha utaki? Asema kwa nimejaribu sana nimeshindwa, wote anisaidiaje? Asema wewe swala moja, unataka kuacha utaki? Nataka. Leta hiyo sigara yako. Nampiga pawa, namaliza namwambia uko tayari kuokoka, uko tayari kuokoka, maana usipookoka utavuta tena na utaendelea kuwa maskini. Asema kweli nataka kuokoka. Nampiga sala ya toba, afu namwambia vuta tena tuone. Akiweka hapa haikubali. Anasema hapana, najisikia kichefuchefu. Si ndio hii ulikuwa unavuta siku zote? Najisikia kichefuchefu. Naambia aha, sasa ndio sababu unamhitaji Yesu. Ukimwacha tu Yesu, sasa hivi ulikuwa unavuta pakiti moja, utavuta 10. Hela yako yote ya bodaboda itaishia huku, unaokoka uokoke. Unakuja kanisani walikuaga wanakuja hivi. Tunabembeleza watu, njoo kanisani jamani. Kanisani kwetu kuzuri, kumepambwa vizuri. Hamna hata point kupambwa, hata baa kumepambwa. Una kitu gani extra cha kumuonesha mtu amtake Yesu wako? Go and tell them Jesus can heal. Are you sick? Una ugonjwa gani? Wewe omba, asipopona atajua mwenyewe matatizo yake ya kutokuamini kwake. Wewe mwekee mikono, mtamkie kwa jina la Yesu, kuanzia leo wewe ni mzima, na iamuru hii malaria iondoke, na amuru typhoid iondoke. Typhoid si neno la Bwana, kimbia wakati huu katika jina la Yesu. Kesho anakwambia yani leo nimelala jamani kwa amani. Hey, jamani, anamwambia sasa Jumapili kanisani. Yesu ndio njia aliyokuwa anatumia kumletea Mungu watu. Hata wewe mwenyewe unamwamini Yesu, kuna mambo umeona anayafanya. Ingekuwa Yesu anaongea tu maneno matupu, jamani, mimi naweza kuokoa, mimi jamani, alafu hamna chochote, mngekuja? Kuna vitu tumeviona Yesu amevifanya vikatuvuta tumfate. Wewe unataka watu waje kanisani kwenu, kuna nini? Show them example, watu waseme kama huyu yuko hivi, je, mchungaji wake yukoje? Je, itakuwaje huyu dada kama yuko hivi? Mbona msichana jamani anajielewa sana. Mimi nawaambia hata saa nyingine unafuatwa na wakaka wajielewi, wamevaa suruali huku kama wamepakiwa mawe kwenye mifuko, wanakufuatafuata kwa sababu ndivyo unavyofanana. Kuna vitu ukifanya mkaka mwenyewe anapiga hesabu, huyu dada ni mwende au tafuatafuata na watu wasiojielewa elewa. Wanajua kabisa she carries power. Huyu dada amebeba nguvu ya Mungu. Huyu dada ana majibu. Mungu anataka tuwe hivyo. Nani anaelewa anachosema? Maisha Yesu yote alipokuwa duniani alikuwa anaponya. Lakini namba 2, aliwafundisha wanafunzi wake kufanya hizo kazi. Mathayo 10:1. Aliwafundisha wanafunzi wake, akawapa amri juu ya pepo wabaya. Maana he gave them authority over sickness and disease. Aliwapa amri akawaambia akafanyeni kazi. Kwa hiyo Yesu anafanya kazi kule, wanafunzi wake nao wanaenda wanafanya kazi kule. Kuna wakati wakarudi wanamwambia Bwana, pepo zinatutii. Japo aliwashua kidogo akasema msifurahi nini, lakini alifurahi moyoni. Na akasema nimemwona shetani anaanguka kama umeme. Maana yake anapigwa huku anapigwa huku, mimi mwenyewe namwangusha, wanafunzi wangu wanamwangusha. Yaani Yesu anapenda sio ishie kwa mchungaji kwamba eti mama ndo anaombea mtu anapona. Kuna kesi nyingine msiniletee, msishughulikie, mje na shuhuda. Maana nikuta huyu mtu anaumwa, nikampiga pawa amepona, huyu hapa nimemleta. Dada, ni kweli ulikuwa unaumwa? Namshukuru Mungu. Nilikuwa yani kila siku nakunywa dawa. Yani kila siku kuna watu ambao maisha yao yote ni dawa every day. Hawana pumziko la dawa. Wakati wengine ukiona dawa unakunja sura hivi. Mwenzako yeye ameshazoea, kama unavyoona umezoea wali, umezoea maharage, na yeye mwenzako amezoea dawa. Ni kama chakula kwake. Is that the will of God? No. Dawa unaopaswa kuzoea ni neno la Mungu tu. Basi, because the word of God is a medicine. Ndio dawa pekee unaopaswa kunywa kila siku. Ukiipata hiyo kila siku kwa uaminifu, zingine zote utakunywa. Anayenielewa aseme amen. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni njia ambayo Yesu alikuwa anafanya kuharvest. Ukianza kuelewa hivi utaanza kuwavuta wengi kwa Yesu. Namba 2, maisha ya Yesu. Lazima uelewe kitu cha muhimu kwamba Yesu aliposulubiwa msalabani, kazi ya msalaba ya Yesu Imefanya ayachukue magonjwa yako, achukue udhaifu wako. So Yesu amechukua udhaifu na magonjwa yako na mateso ya kila aina kwa kazi yake ya msalaba. Mathayo 8:17 inasema ili timie neno lililoandikwa na Nabii Isaya kwamba mwenyewe alichukua magonjwa yetu na udhaifu wetu. Mathayo 8:17. Alichukua magonjwa na udhaifu. He took all sicknesses and diseases. Alichukua, alishachukua. Kwa nini wewe tena unamng'ang'aniza kuzichukua uzimiliki? Hivi mnaelewa maana mtu kuchukua? Wewe tu ndio unasemaga nirudishie. Hapo mmekuwa wapole. Nani ananielewa ninachosema? Mwenyewe alitoa udhaifu wetu na magonjwa yetu yote, tena sio ugonjwa mmoja. Kwa lazima ubebe huu ufahamu. Isaya 53:4 mpaka 5. Hili ni andiko la moyo la watu wote waliosoma Sunday school. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ndio hiyo. Ila mnaishiaga kusema kwa kupigwa kwake, oh tumepona, ha tumepona. Huyo anayeimbisha tumepona hapo alipo anatakiwa kufanyia operation, anaumwa, ana vimbe tumboni. Tumepona. Mimi nataka uame kwenye kiwango cha kulisema neno la Mungu. Neno la Mungu lifanyike mwili likae kwako. Yaani fike mahali ni wewe na neno is inseparable. Sio unakuwa unaimba imba alituponya Yesu anaponya, lakini ukiangalia una magonjwa mengine hayana jina. That is a problem. Hilo ni tatizo. Lazima uelewe kwamba kazi ya msalaba ilishughulika na kila ugonjwa na udhaifu wa kila namna. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 anasema kwamba mwenyewe aliutoa udhaifu wetu katika mti, alitoa mtini. Anasema na kwa kupigwa kwake mliponywa. Sema mliponywa. Past tense. Mli. Yaani mimi uponyaji wangu ulifanyika hata kabla sijazaliwa. Nimeandikiwa hati kwamba alishaponywa huyu. Basi kama past tense is not working, fanyia ile kazi ile basi ya tumepona sasa hivi. Basi vya tuliponywa vimekushinda. Basi na hiyo tumeponywa na yenyewe. Basi kama ile tuliyosema mimi sikuwepo. Tume is now. We are healed. It is now. Beba huu ufahamu kwamba kazi ya msalaba ilikuletea uzima. Every time unaona magonjwa na matatizo, yashughulikie, yaambie mimi kuhusu uzima wangu mimi, kuhusu afya yangu mimi, ni jambo la muda mrefu, sio la leo. You are late. Umechelewa sana. Kombe ninalo mkononi tayari. Sihitaji kuingia uwanjani kucheza na wewe. Nani ananielewa ninachosema? So unatangaza huyu ndio mshindi, ndio mshindi, alafu unajirudisha uwanjani mwenyewe na unapigwa. Lakini nataka uelewe hapo hapo kwenye kazi ya msalaba, sio kwamba ulisamehewa dhambi tu. Mungu aliyekusamehe dhambi alikuponya magonjwa yako. Zaburi 103:3 anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mungu anayesamehe dhambi is the same God ambaye anaondoa magonjwa. So usibaki unasema tulipookoka Bwana akatusamehe dhambi, tumesamehewa dhambi, lakini unaumwa. Nilisamehewa dhambi na habari za magonjwa zikaishia pale pale. Beba huu ufahamu, itakusaidia. Nani ananielewa leo? Sema amen kubwa kama unanielewa. Kama upendi magonjwa sema amen. Lakini jambo kubwa nalolipenda kuliko yote, Yesu alipoondoka duniani alituachia mamlaka. He gave us authority. He gave us dominion over sickness and diseases. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 18 na 19. Napenda Luka 10:18 na 19 ni kuonesha habari njema. Akawaambia, nalimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Mstari wa 19, tazama nimewapa amri. I've given you authority. I've given you dominion ya kukanyaga over scorpion. Nyoka na nge na nguvu zote za giza, zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. There is nothing, nothing by any means. Kiingereza kinasema hivi, there is nothing by any means. Hey, Kwa njia yoyote na kwa sababu yoyote, there is nothing by enemy that can harm you. Nothing by enemies. Kwa njia yoyote, iwe ya ndoto, iwe ya akili, iwe ya kufanyaje, any, I don't want to know. But by any means, nothing can harm me. Nothing can hurt you. Nothing. Ndio Yesu anasema kwa nini? I've given you dominion. I've given you authority. Kwa wewe umepewa mamlaka. Ndio maana nakwambia kuna mambo ukienda kuomba Yesu anashangaa, anasema mbona nimewapa mamlaka? Sasa wanakuja kuniuliza mimi nini? Hawaelewi kwamba ni mapenzi yangu. Hawaelewi kwamba hili jambo liko ndani ya uwezo wao. So magonjwa yanapokuja kwako, usianze kujifanya kama umechanganyikiwa, unapiga simu huku na huku, unayaambia sikia. Na nijua mimi ni mwana wa Mungu. Nimezaliwa na Mungu. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Sasa iko hivi, ondoka. Yaani unaweka mkono kwenye tumbo lako wewe mwenyewe sema ondoka. Fanya haraka, ondoka wewe maumivu. You have that authority. Sasa sijui mnanielewa. Au pastor tusikupigie simu tuombee. Ukinipigia na kuombea, sasa nitakufanyaje? Marko 16, 17, 18. Kuna mengine Yesu aliwaambia wanafunzi wake hayatoki, walikuwa hawajui siri fulani. Kuna mengine anaweza asikutii kwa sababu hujui siri fulani. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, na hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Subiri turudi sasa mstari wa 18. Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Do you know why? Kwa sababu mtu hawezi kutoa ambacho hana. Unapoweka mikono, baba aliwahi kufundisha somo linaitwa laying of hands. Nenda YouTube kalitafute kama hujawahi kuliona. Kuwekewa mikono. Mtu anayekuwekea mikono kuna kitu anakuingizia. So anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Do you know why? Kwa sababu ndicho mlicho nacho. Mnayo afya. Petro anamwambia yule kiwete, Matendo sura ya 3, anasema mimi pesa sina kweli, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Nina afya ndani yangu. Simama uende kama mimi ninavyotembea. What I have I can give you. So huwezi ukamwombea mtu apone wakati wewe mwenyewe hauna. Unampa mtu ulicho nacho. Na kama Mungu anaagiza anasema kwamba mtaweka mikono watapata afya, manake nyie tayari mnayo, mnaweza kuiambukiza kwa watu wengine. Have that mindset. Naona nielewa ninachosema. Manake hicho kilicho ndani yako kiwafikie na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo ni mamlaka ambayo Yesu ametupa. Tumehama kwenye kiwango cha kwanza kuombewa sisi. Sasa hivi tunapeleka uzima kwa wengine. Tumehama kiwango cha sisi kusema kwamba naumwa. Sasa hivi tunawasaidia wanaoumwa wengine. Do you understand what I'm talking about? Mnanielewa ninachokisema? Ndio unafunguliwa hivyo. Yaani kufunguliwa kimoja hapo ni kutoa kwenye ujinga na giza. Yaani unapoona unasema kumbe ndio unafunguliwa. Au nyewe mlikuwa mnataka mfunguliweje? Kuna mengine mapepo hayapigi kelele, yanatoka kimya kimya, na kuna ya kelele. Sasa ili kwa haraka haraka, ili kudumu kwenye afya ya kiungu au kudumu katika mamlaka yako dhidi ya magonjwa, number 1, ishi maisha ya haki na usafi. Ishi maisha ya haki na usafi. Yohana sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 14. Yohana 5:5 mpaka 14. Dhambi ni kivutio cha magonjwa. Kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya dhambi na magonjwa. Yesu alimponya huyo mtu. Palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Utaona mtu alikuwa analalamika anasema sina mtu wa kunitia birikani. Yesu alipomfikia, ombi la Yesu lisikie vizuri, anasema umekuwa mzima. Akainuka kwenye udhaifu wake. Hakuwa kweli na mtu wa kumtia birikani. Lakini ukiendelea mpaka mstari wa 14 unaona Yesu anamwambia angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Maana yake kilichokulaza hapa miaka 38 ni dhambi zako. Usirudie, ukirudia sasa hivi utalazwa hadi unakufa. Kwa kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya dhambi na nini? Magonjwa. Hivi nikuulize, mtu anaenda kuzini nje ya ndoa yake akapata ukimwi, huyo ni shetani amejiinua au ni maisha yake ya dhambi ndio inampelekea kupata magonjwa kama hayo? Kwa unaweza ukaepuka magonjwa mengine ambayo sio ya muhimu kwa kukaa mbali na dhambi. Usipotunza uponyaji, Ambao Mungu amekupa, afya ambayo Mungu amekupa. Neno la Mungu nasema ukija kuumwa tena hali yako itakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Luka sura ya 11 mstari wa 28 na 26. Luka 11 28 na 26. Na nika surprised wakati nasoma neno la Mungu, nikagundua kuna wakati Daudi aliumwa sana. Akawa na confess kwamba he is sick kwa sababu ya dhambi. Zaburi 38 mstari wa kwanza mpaka wa 7, alafu ukienda mstari wa 18. Zaburi 38 1 hadi 7 alafu 38. Ana confess, anasema kwamba I am sick and the reason I am sick is dhambi. I was a sinner. Mungu naomba unisamee, nimeuma. Anasema mifupa yangu inauma, nimepoza. Hebu hiyo tuisome. Uone hasara za dhambi hizo. 38 nimekwambia 1 to 7. 38 Zaburi 1 mpaka 7 anasema, E Bwana, usinilaumu katika ghadhabu yako, wala usiniadhibu kwa ukali wa hasira yako, kwa maana mishale yako imenichoma na mkono wako umenipata. Mstari wa 3, hamna uzima katika mwili wangu. Sikia hiyo sentence, hamna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna amani mifupani mwangu kwa sababu ya hatia zangu. Because Biblia ya Kiingereza inasema there is no soundness in my flesh because of thine anger, neither is there any rest in my bones. Hakuna pumziko, anasema because of my sin. Kwa sababu ya dhambi zangu nazozifanya, because of my sin. Anasema maana dhambi zangu zimenifunikiza kichwa kama mzigo mzito, zimenilemea mno. Dhambi hizo. Anasema jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Nimepindika na kuinama sana, mchana kuta nimekwenda nikihuzunika. Maana viuno vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Viuno vyangu vimejaa homa. Yaani neno la Mungu ni zuri nyinyi. For my loins are filled with the loathsome diseases, and there is no soundness in my flesh. Mstari wa 18 anasemaje sasa? Kwa maana nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa dhambi zangu. Naungama uovu wangu, nasikitika kwa dhambi zangu. Mungu naomba unisamee sasa nipone. Sina uzima, nauma mifupa, naumwa mpaka anasema hadi viuno. Dhambi. Namba 2. Jambo la pili, ili ukae mbali na magonjwa, jaa neno la Mungu. Uwe na ufahamu wa neno la Mungu hasa kuhusu eneo la afya. Fahamu mapenzi ya Mungu kwako kuhusu afya yako, utakuwa umeshinda sana. Fahamu mapenzi ya Mungu kuhusu afya yako. Pastor Monica amefundisha hapa asubuhi, ameeleza neno la Mungu ni afya, na mimi nakukazia tena. Neno la Mungu ni afya. Zaburi 107:20 anasema hulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo. Neno la Mungu linaponya. Neno la Mungu linaponya. Ukiwa na ufahamu wa neno utajikuta una uponyaji wa kudumu kwenye mwili wako. Lakini hapo hapo Mithali 4:20 hadi 22. Mithali 4:20 hadi 22 anasema kwamba ni uzima, neno la Mungu ni uzima kwa wao waupatao na afya ya mwili wao wote. Neno la Mungu ni uzima na afya ya mwili. Kwa ukiwa na ufahamu sahihi wa neno la Mungu unajua kwamba neno la Mungu linaweza kuponya, linajitosheleza kabisa kuponya. Lakini Mathayo 8:16 inasema Yesu aliwakusanya watu ambao walikuwa wadhaifu, wanaumwa, akawatoa pepo na akawaponya magonjwa kwa neno lake. So wamekusanyika pale wanamsikiliza. Lile neno linafanya kazi ya kuponya, neno linatoa magonjwa, neno linafanya mambo makubwa. So neno la Mungu linaponya, linajitosheleza kuponya. Namba 3, uwe na ujazo endelevu wa Roho Mtakatifu. Kwa nini nasema ujazo endelevu wa Roho Mtakatifu? Kuna watu wanafikiri kwamba kwa kuwa ameshajua kunena haraka pale tosaka eti ndio imeishia pale. No, tunaweza kujaa tena na tena na tena. Ukisoma neno la Mungu Ezekiel 47, Ezekiel 47 mstari kuanzia wa kwanza utaona anaelezea viwango vya ujazo. Anasema kuna vilifika viweko vya mguu, kuna vilifika magotini, kuna viwango vilifika viunoni, kuna viwango vikamjaa mpaka akawa hawezi tena kusimama, hawezi tena kutembea mwenyewe. Baba aliwahi kufundisha hili somo hapa, viwango vya Roho Mtakatifu, kwamba kuna watu Roho Mtakatifu Uelewa wake na mahusiano yake na Roho Mtakatifu yameishia kwenye kiweko cha mguu. Kuna wale tumeishia hapa kwenye magoti, kuna wahumu viunoni, kuna wa hapa. Kwa hiyo inategemea wewe uko wapi. Wewe ndio unaona uhitaji ulionao kwa Roho Mtakatifu kwamba sijamjua zaidi. Biblia inasema Zekaria 4 mstari wa 6 na wa 7 anasema kwamba ili neno ndilo lililomjia Bwana kumwambia Lilian, si kwa nguvu, weka naye jina lako Zerubabeli simjui. Sasa si bora niweke langu. Si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa roho yangu. Na anasema baada ya kuwa amejaa na Roho Mtakatifu akauendea mlima akawaambia, u nani wewe mlima mkubwa, utakuwa tambarare. Baada ya kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa ukiwa umejaa Roho Mtakatifu unaweza kuendea magonjwa ukaambia, u nani wewe mlima mkubwa, ila ni mpaka uwe umejaa, kwa sababu si kwa nguvu wala si kwa uweza, ni kwa Roho wa Bwana. So Roho Mtakatifu anakupa energy, anakupa nguvu ya kusimama mbele ya milima na kuishusha. Ndio neno la Mungu linavyosema hivyo. Na kusoma Isaya 59:19 anasema kwamba when the enemy comes in like a flood, the spirit of the Lord shall lift up his standards. Roho Mtakatifu ana lift up standard. Biblia ya Kiswahili haisemi hivyo, Kiswahili kinasema Roho wa Bwana ata si Swahili. Isaya 59. Anasema basi wataliogopa jina la Bwana, 59:19, toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. Sasa sikia Kiingereza anasema, so shall they fear the name of the Lord from the west and his glory from the rising of the sun. When the enemy shall come in like a flood, the spirit of the Lord shall lift up a standard against him. Roho Bwana atainua kiwango kinyume chake. Sasa ndo Kiswahili hivyo. Atainua kiwango. But I love the English version and I'm happy wenyewe wote ni wasomi. Anasema the spirit of the Lord can lift up his standard against any flood. Mafuriko yoyote ya magonjwa, mafuriko yoyote ya mateso, mafuriko yoyote ya udhaifu, Roho wa Mungu anaweza kuinua kiwango kinyume chake. Lakini ni mpaka uwe na ujazo endelevu. Nana ananielewa nikizungumza hilo jambo la Roho Mtakatifu? Mahusiano yako mazuri na Roho Mtakatifu yanakupa energy ya kuovercome diseases. Number 4, mtumikie Mungu. Make sure you serve the Lord. Tumika. Baba amekuwa anawaambia mara kwa mara, hakikisha unajipatia idara yoyote unakaa humo. Usikae kanisani unakaa unajaza kitu unaondoka, unajaza kitu unaondoka. That is a problem. Biblia inasema kitabu cha Kutoka 23:25, na utamtumikia Bwana Mungu wako. Asema atakibarikia chakula chako na maji yako au kinywaji chako, na atakuondolea ugonjwa kati yako. Unapomtumikia Mungu, faida mojawapo anaondoa nini? Ugonjwa kati yako. Juzi niliwaambia habari za Hezekia, aliumwa na akatumiwa taarifa na Mungu kwamba unakufa. Lakini akamgeukia Mungu akasema, Mungu nikumbuki. Isaya 38 utakuta hizo habari. Sema Mungu, don't you remember me? I saved you. Mungu akamwongezea miaka 18. I mean 15 mingine tena. Kwa nini? Alimtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kuna kuondoa na ugonjwa. Unapomtumikia Mungu, faida mojawapo unayoipata, the beauty of serving God, Mungu anaondoa magonjwa na madhaifu juu yako. So serving God is beautiful. Kama unanielewa sema tena amen. Number 5, ukiri wako. Kitabu cha Mithali 18:20-21 anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima vimewekwa kwenye uwezo wa ulimi. Mauti na uzima viko kwenye uwezo wa nini? Ulimi. Kwa kiri vizuri kuhusu wewe. Acha kujimilikisha magonjwa. Ugonjwa wangu, ugonjwa wangu. Yaani ili tatizo lilipokuja kwenye mwili wangu, yaani ili tatizo langu, you don't own problems. Biblia inasema Isaya 33:24, hakuna mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa. Asema hakuna mwenyeji wa nyumbani mwa Mungu atakayesema, you should not say I am sick. Mungu Hataki watoto wake wao wanatangazia watu naumwa, naumwa. Yaani usinione hivi sipatikani WhatsApp, naumwa. Usinione sijaja kazini, naumwa. Usinione sijaja kanisani, naumwa, naumwa. Asema hakuna atakayesema mimi ni mgonjwa. Mungu hapendi hiyo sentensi. Hiyo mbona msemi amen mnanitolea hivi macho? Semeni amen. Si mnajijua? Yaani sikupatikana, niliumwa sana, kwa naumwa, naumwa, naumwa. Unatuma message huku naumwa jamani, maombi yenu wana FB, naumwa, status unaweka kamenama today sijui ze nini nini, mnajuaga mnavyo ujinga mnaoandikaga. Kwanza kuna mtu huko hapa unaandika ujinga status. Let people see you are health and sound. Hata ukiwaambia unaumwa wanakuponyaga. Uone kama unapoteza muda na unajianika tu. Unakuwa unasema ya nini? Usha post Facebook. Usha maombi yenu jamani, leo sijisikii poa. Leo sijisikii vizuri. Jamani naomba mniweke kwenye maombi. Are you sure wanakuombea? Tuanzie hapo. Are they praying for you? Wanakuombeaga unapowaambia? Hao wenyewe hawezi kujiombea, wakuombee wewe. Unasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Wewe mwenyewe huwezi kujiombea. Yeye mtu hawezi kujiombea, akuombee wewe kweli? Hadi wewe mwenyewe unajijua wewe huwezi kujiombea, alafu unataka wengine wakuombee. Unaweka gani kama wewe huwezi kuomba na wao wanaweza? Unapokuwa unajisikia vibaya, acha matangazo. Omba, Bwana nifungue, nitoe kwenye huu ugonjwa. Au ongea na ugonjwa, wewe ugonjwa ondoka kwenye maisha yangu. Fight, contend. Pigana vita vya imani. Wenyewe mnajua vita vya imani nini? Mnasubiriki watu wafe, mnaandika vita umevipiga, imani umeilinda. Vita vinavyosemwa hapa ni pamoja na kwamba unaumwa, unasimama unasema siumwi, kichwa kinaendelea kuumwa unasema la, mimi silazwi. Unasikia na miguu inaanza kuumwa unasema kwa jina la Yesu siumwi. Unajisikia hadi sauti haitoki, unaendelea roko paka parata kaparata mpaka yani kitu kinaitika. Sijui unanielewa? Siku moja niliwahi kukutana na hiyo hali moja hivi. Omba omba hamna. Siwezi kuwa mgonjwa, siwezi kuwa mgonjwa mpaka nguvu zikaniisha. Nikasema sana fanyaje hapa? Nikanyanyuka kitandani nikajikaza. Nikaanza rakosa. Hata sauti inatoka sasa. Rakosata, rikoshete, baba, sauti inagoma. Nikakataa, nikasema mimi si mgonjwa. Mpaka nikafika sehemu nasikia nguvu ya kuongea sina. Nikaendelea kusema kwa moyo, mtu si anaamini hata kupata haki, basi na kwa moyo naweza nikaamini nikapata haki yangu ya kuwa mzima. Nikaendelea kuamini moyoni mwangu, nikasema Mungu naomba nipate usingizi, nikiamka nijikute nimepona. Mungu, jamani, wanasema Mungu si Athumani. Wameitoaga kule kwenye Hesabu 23:19, Mungu si mtu. Kwa wao wakaamua waweke pale Mungu si Athumani. Na Mungu si Athumani, Mungu si mtu. Nikasinzia. Nilivyoamka nikakuta nimesweat, nimepona. Nikawatangazia nikamwambia nimepona. But I contended, contend. Sometimes kuna ugonjwa linakuja halitoki. Mnanisikia? Unatakiwa kuwa mbabe, matamko ya kibabe. Yaani unakaza sema siumwi. Unasikia tena na miguu imeanza kuuma sema siumwi. Tumbo nalo linaanza sema siumwi. Kichwa kinauma unasema siumwi. Unaendelea kusema hakuna mwenyeji wa nyumbani mwa Bwana atakayesema mimi ni mgonjwa, mimi siumwi. Mbona kama jamani macho yako mekundu, siumwi. Mbona kama unatia huruma, siumwi. Mbona kama yani uko yani umedhoofika, siumwi. Yani mbona kazini haujachangamka, siumwi. Mpaka magonjwa yenyewe yanakata tamaa, yanaondoka. Mimi nataka tuanze kuyakatisha magonjwa tamaa. Tuyakatishe tamaa yaanze kwanza, yanakuja yanaondoka, yafike sehemu yasije. Yaani yaambizane kabisa, tangazo tangazo. Kama mnachagua pa kwenda nendeni pengine, lakini kwa fulani mtajichosha. Wao nafikiri waga wazungumzi, sema sikia mauti na uharibifu usema, wanakaaga wanapiga story. Malaria unaenda wapi? Mimi typhoid nilishinda, utaweza? Na kansa anatokea wasema hata mimi alinishinda. Hadi wewe. Ukimwi na anasema hata mimi mwenzenu nishaachana naye. Mafua nayo unaenda wapi? Kama sisi tulishindwa, wewe utaweza? Mimi nataka niende. Acha jamani, tulia. Yanaambizana, yanaongeleshana mpaka anafanyaje? Yanakata tamaa, yanaacha. Na mimi nakuombea 2024 magonjwa ya kukatie tamaa kwa jina la Yesu. Isiwepo sentensi mdomoni mwako ya kwamba mimi ni mgonjwa. Hautasema mimi ni mgonjwa mwaka huu kwa jina la Yesu.
Nasema hautasema mimi ni mgonjwa mwaka huu kwa jina la Yesu. Hautasema mimi ni mgonjwa kwa jina la Yesu. Magonjwa yasikie habari zako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Yaani yasikie sema tumesikia habari zake. Yakae yanong'onezane aseme tumesikia habari zake. Nani amenielewa nilichokisema? Speak it until you see it. Sema wewe magonjwa ya kifua, sikia mimi siumwi. Ondoka. Siumwi. Confess, confess, confess. Kuna mtu ananielewa anachosema? Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu, Mungu wangu, Mwokozi wangu, mwamba wangu nayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu. Unajisikia kabisa unaumwa, lakini unasema Bwana ni nguvu zangu. Wewe Bwana ni nguvu zangu, nakupenda sana. Wewe Bwana ni nguvu zangu, nakupenda sana. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Yaani mpaka sasa kitu kingine chochote kinachotaka kuondolea nguvu kinafika sehemu kinasema basi huyu nguvu zake hazitokani na chakula anachokula, hazitokani na chochote. Bwana ni nguvu zake. Basi tumwache. Asema heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Wakienda kwenye bonde la vilio rasko parata, uligeuza kuwa chemchemi. Heri ambaye nguvu zake zinatoka kwako. Hiyo ni Zaburi 88. Anasema hata wakipita kwenye vilio wanageuza machozi kuwa chemchemi za maji. Wanageuza changamoto kuwa fursa, kwa sababu nguvu zao zinatoka kwa Bwana. Na mimi nakuombea mwaka huu nguvu za afya yako zitoke kwa Bwana kwa jina la Yesu. Nasema afya yako itoke kwa Bwana kwa jina la Yesu. Afya yako ya kiroho itoke kwa Bwana. Afya yako ya kiakili itoke kwa Bwana. Afya yako ya kimwili itoke kwa Bwana kwa jina la Yesu. Hautaumwa mwaka huu. Jambo la mwisho, wakati ukiwa unasimama, be conscious about your health. Hilo ni jambo la ngapi? Jali sana kuhusu afya yako. Be conscious. Jali. Hello. The fact tumeambiana hatupaswi kuwa wagonjwa, usile vibaya. Usisubirie uumwe uandikiwe mboga za majani. Mgeukie jirani yako mwambie umesikia hiyo? Machungwa mpaka uandikiwe na daktari, mwambie. Unasubiri machungwa uandikiwe na daktari. Una vitamini C. Chungwa 200, wewe una 200 ya chungwa. Naomba ujali kuhusu afya yako. Be very conscious. Jijali. Jipende, kula vizuri. Sleep well. Mwana wa Mungu ni aibu na mashuka ametoboka. Eh? Ni aibu. It is a shame. Lala vizuri. Hatuna muda mwingi wa kulala wa kupoteza kitandani, lakini unapolala lala vizuri. Unaweza usiwe na kitanda 6 kwa 6. Hapo hapo unapolala jali kuhusu wewe. Watu wanalala kama anajitupa tu, yani kama ile shetani alivyomwambia kama mwana wa Mungu jitupe, yani naye anajitupa. Mashuka mazuri umeyatunza kwenye kabati, eti wageni. Wageni unapokea wageni kwa kuwa una afya. Yatandika mashuka yalalie. Haya ni mapepo na vifungo tulivirithi kutoka kwa wazazi wetu. Mashuka yamejaa hivi, yamejaza kwenye sanduku mashuka. Yeye mwenyewe analalia shuka gani? Limechanika, limechoka. Jali afya yako. Kujali afya sio kwamba kusubiri uumwe uandikiwe dawa ndo. Kuna mambo mengine tuyaepuke, yanaepukika. Kula vizuri. Kula mboga ya majani. Unaweza kuwa na wali maharage, ugali dagaa, lakini sasa make sure unaongezea basi hata kamboga kama majani. Naomba mniambie mchicha unauzwa 50,000 na ngapi? Chinese ni shingapi? Matembele shingapi? Ni aibu umeokoka, unaenda hospitalini, dokta anasema una upungufu si wa vitamini gani kwa kuwa uli mchicha. Ni shame, it's a shame. Ni aibu. Una tatizo. Tatizo lako uliona uli carrot. Come on. 200 kweli. Shame. Ngeukie jirani yako mwambie mwaka huu badilishe ulaji wako. Yaani unaenda kununua chips mayai 2000, unashindwa kununua chungwa la 200. Matatizo matupu. Jali kuhusu afya yako. Ukipata kanafasi ka zoezi fanya kidogo kidogo. Mimi siku hizi najipendekeza kwa watoto, naambia turuke ruke kamba, tuzunguke zunguke hapo basi nyumba, tutembee tembee kidogo. Najali kuhusu afya yangu. Matatizo mengine unaanza kusema shetani, shetani, kumbe ni wewe ujali, umemfanyia nafasi. Nikwambia shetani anatumia ujinga watu kama fursa, anawatesa. Jali kuhusu afya yako. Ngeukie.
Tena jana mwambie mwaka huu kule mboga za majani. Acha kujifanya eti uzipendi. Wakati ukiumwa unakula tu for free, tena hazina hata chumvi. Sasa usiweke na chumvi, unakula mamboga hivyo hivyo, majani na hayana hata chumvi. Hamna hata kananili, kanini kale kanaitwa peanut, hamna. Hautakiwi kula peanut. Si bora ule sasa hivi ukiwa na nguvu vizuri. Go and eat well. Nunua matunda kula. Nunua tikiti maji. Jamani, ni aibu. Unaumwa, unaenda hospitali unaandikiwa tikiti. Ai. Mwana wa Mungu unakuja hapa alafu kumbe una matatizo ya afya. Tatizo lako linahitaji nini? Nanasi na tikiti. Naomba ukale vizuri huu mwaka kwa jina la Yesu. Nani amenielewa nilichokisema? Nani amebarikiwa siku ya leo? Go and eat well. Jali kuhusu afya yako. Vaa vizuri, lala mahali pazuri. Hatuna muda mwingi wa kulala, lakini tukilala tulale vizuri. Hilo jambo mmelielewa? Pumzika, au miliki shida za dunia nzima. Unahangaika kesho huku, kesho kutwa huko, jua linakupiga hiki nakupiga, unamaliza mama niombee kichwa kinauma, upumziki. Pata muda pumzika, kunywa maji. Sasa tusipowaambia tufanyeje sasa? Mtu unaumwa unaenda hospitali eti tatizo lako ni maji. Jitahidi kunywa maji, unatakiwa unywe lita 5 kwa siku. Kwa nini usinywe moja sasa hivi ukiwa una akili timamu? Unaenda unawekewa, yana amewekewa drip 5 za maji. Hiyo sio sifa, ni aibu. Maana yake unaumwa wewe mtoto wa Mungu, tatizo lako ni maji. Ugonjwa umeonekana tatizo lake analoumwa huyu ni nini? Maji. Sipendi kabisa. Naomba huu mwaka ubadilike, ujijali. Nani atawafundisha tusipowaambia sasa? Sisi ndo kazi yetu, ndo nishakwambia. Niwe nawaona mnakuja na kakopo ka maji hapa pembeni hivi unakuja, sio dhambi. Ukikamatwa na kakiu, na kwanza ni vibaya kusubiri na kiu ndo unywe. Naomba ujenge tabia kunywa maji. Ndio maana mnashindwa kufunga ikifika saa 9 unaona mawingu mawingu yote ya njano hivi. Hamna maji kwenye mwili. Unaanza kusema mimi naona shetani anajiinua, yani nikifunga tu nguvu zinaisha, una maji mwilini. Unaona unahitaji nabii. Upendo, upendo. Asema Bwana wa majeshi, una changamoto. Changamoto gani? Maji. Hiyo haihitaji nabii, ndo anakuambia kinachokufanyaga ufungue saa 8 nguvu zinaisha, unywe maji. Uli matunda. Nenda ukale matunda, nenda ukale mboga za majani katika jina la Yesu. Hayo mambo ni ya aibu kwa mwana wa Mungu. Inua mikono yako juu. Na mimi umeelewa. Nataka tufanye matamko ya kibabe. Sema matamko ya kibabe. Unataka kuona nini kwenye afya yako mwaka 2024? Yaseme. Mauti na uharibifu husema, vyenyewe vinaongea. Ni wewe tu ambaye tunajifanya eti mimi nimekaa kimya nikawa naomba kimoyomoyo. Matatizo yenyewe yako louder. It is a problem when your problems are louder than your prayer. Your prayers should be louder than your problems. Maombi yako yanatakiwa kuwa na sauti kuliko matatizo yako. Nani ananielewa ninachokisema? Ni aibu, ni aibu, ni aibu, tena ni aibu dabo dabo. Eti wewe shetani anakaa, magonjwa anakaa, yanasemezana wao kwa wao. Alafu wewe huwezi kusemezana na Mungu kwa njia ya maombi. Eti mimi nimeomba kimoyomoyo. Kama yenyewe anasema kwa sauti na sisi tunasema kwa sauti, yasikie kwa sababu yana masikio. Usema tumesikia maana yake yana masikio. Chochote unachokisema katika roho kinapenya na kinasikika. Nataka leo tutangaze yale mambo tunayotaka kuyaona. I want us to make this prayer. Cha kwanza nataka kumshukuru Mungu kwa hiki ambacho umejifunza. Alafu baada hapo tunaingia kwenye matamko. Paza sauti yako hapo ulipo, mwambie Bwana asante kwa kulituma neno. Asante kwa neno la wakati. Asante kwa kunifungua kwa neno lako. Neno la Mungu linasema ulituma neno lake uwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo. Baba, asante kwa neno la uponyaji. Bwana, asante kwa kunifungua kwa neno lako. Rako saka paratai manteleko baretosa jandereke pereteria mantoroko paratai shaka paratagadia rako shekebeleteria mantarabobobosata eko shaka barata rakebelegedes jamalabalabalata rakabalagadagada shantelebobobosa jandarabababasa jandarabalagada rakoparata shadababarada shekebeletes jandarabarata rakosetelebosa jandedekabaria mantarabasata.
Barata Zakoshelebelida kaparata Zando kopaladia zevelino koparadia entushelebelida kataya manda katarada ba jeleke velino kopaya shanta kabalada ba entusheliva kosada kapa mando sheliva kosede velina ayanda katalada ba ayando sheleke pelina katelia ayando shekete levelia ayando shekete keveli mota manda kozada kapaya eliso paratushe leveli manda ayando koparatusa shakatarada kapaya.
Baba, asante, asante, asante.
Sante Bwana, shanto kobarada kapaya.
Rakobantalabosai. Ni katika jina la Yesu tumemshukuru Bwana. Nataka uanze kukiri mambo nataka kuyaona. Biblia inasema Kitabu cha Mithali 18:20-21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Na I want you to speak life. Nataka uzungumze, sema maneno yenye afya, sema mambo mazuri kwa habari ya afya yako mwaka huu. Zungumza, shetani ayasikie, mbinguni yasikike, kila mahali katika roho kuwe na bango na tangazo kwamba alitangaza. Kuwe na shetani akija kuleta magonjwa anakutana na bango limeandikwa no sickness, no disease. Akitaka kuleta kifua anakuta pameandikwa no sickness, no disease. Akija kuleta changamoto anakuta pameandikwa no sickness, no disease. Kuna matatizo yakija kwenye maisha, lengo ni kuletea magonjwa. I want you to understand.